Aslay tayari kashatoa EP yake, so inabidi tukaizungumzie kwa muda mchache watu wajue ni kipi ambacho alilenga, na kwenye hiyo EP pia kuna ngoma gani na gani. Sasa tayari tuko na Aslay. Aslay, inakuwaje?
Kama kawa, niambie mzee.
Bana? Poa ise, uko live sasa hivi bana, Radio Sachit FM bana, Kenya pia mara mara pia na online pia wanakufuatilia sasa hivi
Safi sana, niambie mzee.
bana. Shwari, habari za DSM ise?
Huku tunamshukuru Mungu, sijui nyinyi.
Kwanza ongera bana kwa kutuletea EP bana.
Da, asanteni sana.
Bana, kuna watu sasa hivi wako kitaani bana, wanajua na wanasikia lakini hawajui maana halisi ya EP.
Labda niwajuze, EP ni album.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho cha heshima kwa msanii, lazima msanii uwe nacho ndio ujulikane kama msanii.
Okay, kitu kikubwa sana. Na EP waga masharti yake lazima iwe na ngoma ngapi labda?
Inategemea, mimi nachojua mimi EP ni kuanzia ngoma 6 kwenda mbele, nachojua mimi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwenye EP ya Aslay kuna ngoma ngapi na ni ipi na ipi na ipi na kwa nini ziwemo hizo?
Sasa kwenye EP ya Aslay kuna ngoma 9 na ngoma ya kwanza
Mm. Mm.
ya pili inaitwa Nusu Nusu,
Mm.
ya tatu inaitwa Nabembeleza,
Okay.
ya nne inaitwa Mateka, ya Kiburi, ya nne Mateka, ya tano Nipe, ya sita inaitwa Rudi Darasani, ya saba inaitwa Nabembeleza, ya nane inaitwa Jua, ya tisa inaitwa Bado Mapema.
Mm. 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 Basi sawa. Na tuje kwenye jina la EP bana. Inaitwaje vile?
EP inaitwa Kipenda Roho.
Kipenda Roho. Kwa nini uliamua kuiita hilo jina japo liko wazi sana, lakini kwa nini likawa ndio chaguo la jina la EP ya Aslay?
Wakati na rekodi ile nyimbo yangu inaitwa Kipenda Roho,
Mm.
ikawa ile jina naweza tukatembea nao kila muda, ni kila sehemu tunaoenda, dai bwana ile Kipenda Roho, Kipenda Roho. Alafu kiangalia kama Kipenda Roho iko wazi kabisa, ni iko wazi, ni kwamba ni kitu ambacho kinafurahisha roho yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sababu sema hakuna sababu kubwa ya kuiongelea Kipenda Roho kwamba kusema kwa nini Kipenda Roho.
Mm. Mm.
Tuseme tu ni Kipenda Roho.
Mhm. Na inasemekana lakini Aslay, moja ya ngoma ambayo unaikubali pia ni Kipenda Roho.
Ya, kwa hiyo ya, ni ngoma moja naikubali sana.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo watu labda wategemee nini kwenye EP yako hii, labda ulichokuwa unakihitaji kwa mafansi wako, labda ungeweza kuzungumza nao?
Kwanza nawashukuru mafans wangu wanaendelea kunifuatilia kila siku, sababu EP nimeitoa juzi, lakini jana mpaka jana kuambia imeshasikilizwa na watu 20,000.
Mm. Da, hongera sana.
Kwa mimi wangu kubwa sana. Kwa hiyo hadi leo sijafuatilia imesikilizwa na watu wangapi.
Okay.
Lakini inaonyesha jinsi gani wananifuatilia na jinsi gani wanapenda kazi zangu.
Mm.
Mpaka kisha watu wote hapo ni kitu sana.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikamwambia kwamba tutegemee mazuri kutoka kwenye albamu hii na tutegemee makubwa kwa Aslay kwa mwaka huu.
Mm. Tukiachana masuala ya EP, nafikiri watu watafanya time ya kuweza kuicheki na kufuatilia pia na kujuza wengine pia. Tuzungumzie kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti picha pia ukiwa na Prezzo. Tuitegemea moja ya kazi ambayo tutaiona mle labda ni kwenye EP au kuna kazi nyingine inakuja?
Prezzo na project naye ambaye ni tofauti kabisa na muziki mzee. Yaani project hii ni kubwa sana.
Mm.
Tofauti na Prezzo.
Okay.
Wasanii tuko wengi ndani na nje ya East Africa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho siwezi kukiongelea hivi sasa.
Okay, bado haijawa released, si ndio hivyo?
Ya.
Tuzungumzie pia ngoma yako hii mpya ambayo pia kwenye video ametokea mtoto wako ambaye pia ni mtoto wako ambaye umezaa na mwanamke ambaye tayari umeshaachana naye. Ilikujaje idea mpaka kumpachika mtoto wako kwenye video hii hapa, na utofauti wa video na audio uko tofauti sana?
Ya, mimi unajua mara nyingi sana huwa nakuaga na mwanangu, mara nyingi sana huwa napenda kuzunguka na mwanangu. Kwa hiyo hata nyimbo sikutaka niwe na vitu vingi, nitamani tu mwanangu awepo, lakini sikuwa namaanisha chochote kuhusu mwanangu.
Mm.
Kwa sababu hata kuwepo kwake pia ni kama tupo, yani kama ni furaha tu upande wangu, lakini hamna chochote ambacho kumaanisha juu ya mwanangu.
Mm. Mm. Lakini Aslay ndio kama kitabia kizuri ambacho nakifanya, kwa sababu kama ukienda kuangalia kwenye ile ngoma angemuona pia video tofauti pia na audio. Kwa nini inakuwa hivi?
Napendaga utofauti, utofauti upoje?
Mm.
Sasa mimi naweza nikaimba jani, naliimba jani, lakini sio jani naloimba, pengine namuimba.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa umeona angekuona kwenye inaenda ile na kuona mama.
Mm. Mm.
Mimi ni kwa I wish angekuona, nimemuongelea mwanamke, lakini maudhui yani kwa jinsi ambavyo mimi nilivyopanga au jinsi ambavyo kwenye wangu navyosema, Namuongelea mwanangu kwa sababu mamangu hajawahi kumuona mamangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke mimi hata mwanamke ambaye nimezaa naye ambaye nimeachana naye sasa hivi, mamangu alishawahi kutana alishawahi kuonana naye.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho nilikuwa nakiongelea, lakini kwa kumaanisha vingine.
Okay. Okay. Na tuzungumzie bana ukaribu wako na Nandy sasa hivi haupo karibu sana. Inawezekana pia mitikasi inaweza ikawafanya mkawa mbali. Lakini ile ahadi ya album bana imeishia wapi labda?
Ahadi ipo kwa sababu mwisho wa siku ahadi tulitoa kipindi marehemu yupo. Nafikiri kuna mambo kama Nandy na project zake kama vile anafanya na mimi na project zangu ambazo nazifanya.
Mm. Mm.
Tukisha, kwa sababu album sio kitu kidogo mzee. Mimi nimefanya album ambayo nimetoa leo ni chini ya miezi 5 nimefanya album. Kwa lazima zingine au kamilishe nyimbo taratibu taratibu, kwa sababu mimi na Nandy pia tuna nyimbo nyingine ambazo hatujawahi kuzitoa.
Mm.
Tukija kuzitoa pamoja nafikiri nyingine kitaendelea, lakini album nafikiri
Okay. Mm. Bana, hivi sasa hivi unakaa na mtoto wetu ama yuko kwa mama?
mtoto wangu yupo kwa mama yake, lakini mara nyingi sana wanakutana naye kwa sababu hatukai mbali sana.
Okay. Sasa kwa tetesi ambayo tunasikia za watu kuja bana kwamba mama pia anataka aolewe, anavishwa pete hivi karibuni. Sasa itakuwaje hapo? Utamchukua mtoto ama?
Kwa sababu mama anavishwa pete sio kama ndo amekufa. Kama hataki vishwa pete akiolewa basi kikubwa uhai na mtoto tena anaelewa, kwa sababu yeye ni binadamu na kama ameshapata mtu wake inshallah alhamdulillah, mtoto na anachotaka ni mtoto ni kukua.
Mm. Mm. Kwa hiyo utamruhusu mtoto aende kwa baba mdogo?
Sasa hilo swala kwa sababu mwanangu anasoma alafu mimi mwenyewe na mambo mengi nishemishe, kwa hiyo mtu mwingine siwezi tena nikakaa na mwanangu, na mimi napenda mwanangu apate malezi ambayo atafurahia nayo.
Mm. Yeah, sure. Okay.
Kwa hata akikaa na mama sio mbaya, atakuwa na enjoy.
Hivi mm.
Lakini nikimhitaji naweza
Okay. Hivi Aslay bana, haujawahi kurudiana na mpenzi wako?
na sijai kurudiana.
Na hata ikitokea pia kwa mama mtoto akiomba mrudiane akapiga magoti na vitu kama hivyo haiwezekani?
It's too late mzee, tushafanya vitu vingi sasa hivi, tushakuwa mimi nisha move on na vitu vingi sana. Kwa hiyo yani hata kukaa nikasema nikumbuke kitu fulani siwezi. Na mimi mwenyewe siwezi na mahusiano yangu, siwezi nikafikia kitu kama hiko, kwa hiyo itakuwa ngumu.
Okay. Hebu share na sisi mahusiano yako mapya, ama shemeji yetu mpya ambayo tuko naye. Anampokea vipi mtoto wetu?
Kitu anachokipenda mimi naye anakipenda, kwa hiyo lazima apende.
Okay.
Mimi nakumbuka aisee, lazima apende.
Okay, sawa. Bana, labda tukuache tu upumzike. Kunapo issue yoyote pia tutakutafuta ili kuweza kuzungumza na watu wako wa huku. Labda tukupe time kama dakika kuweza kuzungumza na watu wa huku na pini cha mwisho ambacho unaweza kuongea na watu wa huku. Karibu sana.
Kikubwa kwanza mimi nashukuru kwa sababu ambao wananipa kila siku. Nashukuru kwa ajili ya wanapigania kila siku.
Mm. Mm.
Hata pale kuwazika nahisi wao ndio wananipa faraja. Hata pale ninapokosea, hata wakinisema kwa ubaya, hata kwa uzuri, mimi nahisi zote ni kama kuniambia ongoza njia hii mdogo wetu.
Mm.
Kwa hiyo nawaahidi makubwa sana ndani ya mwaka huu na miaka mingine inayokuja.
Bana, nikushukuru sana kwa time yako Aslay.
Na mimi nashukuru.